It's another new day. Asante kwa Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu na tuseme asante ziende nyingi sana kwa Mungu. Mimi ni Danzo, update wako kila siku. Karibu sana kwenye SamMisago Updates Daily Dose kutokea hapa Kigoma, whereby leo ndo siku ambayo Diamond Platnumz atakuwa anashuka zake kwenye stage kwa mara ya kwanza tangu miaka kama 7 hivi ilivyopita hapa Kigoma. Na hii ni kama kusema asante kwa wana Kigoma ambako ndo nyumbani alikotokea. 2019 imekuwa nzuri sana tangu 2009 mpaka 2019, miaka 10. It's just the best stuff. Mimi ni Danzo, update wako wa kila siku. Sasa jana Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya vitu tofauti tofauti, and I guess kakuwa wewe ni moja kati ya washikaji ambao wanatufuatilia sana kupitia YouTube channel yetu, tuko mkutana nazo. Alienda kwanza kwa mkuu wa mkoa akapokelewa kwa ukubwa zaidi. Tukatoka pale tukaenda kwenye moja kati ya msikiti ambao ameujenga wiki moja iliyopita, msikiti ambao unaitwa msikiti wa Al Aziz, akaufungua na kukabidhi funguo pale kwa Sheikh mkuu wa mkoa, then Sheikh mkuu wa mkoa akamkabidhi Sheikh ambaye ataisimamia msikiti huo. That's awful tukoli kutana nazo hizi zote. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba mapokezi ya Diamond Platnumz yanaendelea kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hicho ndo kitu ambacho kinaenda kuwafurahisha watu ambao hawapo Kigoma na hawaja follow page zozote za kutokea kwenye media ambazo zipo huku, but wamemfollow Diamond Platnumz, kwa maana kwamba kuna washikaji ambao wako nje ya nchi na wengine ambao wako Bongo tu, lakini wamemfollow Diamond Platnumz, wanakutana na zile videos za mapokezi ya Diamond Platnumz kutokea hapa Kigoma. But the big stuff ni kwamba Diamond alipoposti ile issue yake ya mapokezi, unajua Diamond pia jana juzi aliadmit kwamba hajawahi kukutana na umati wa watu mkubwa kiasi kile kwenye mapokezi. So hii pia ni record ya kwanza kabisa imevunjwa Kigoma tangu miaka 10 ya Diamond Platnumz. Hajawahi kupokelewa na umati kama ambao amepokelewa nao Kigoma. Sasa hii issue ilionekana kuwafurahisha watu wengi baada ya Diamond Platnumz kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kama unavyojua Instagram inaruhusu comment, mtu unadondosha kile ambacho unakiwaza, na nadhani hii itakuwa moja kati ya posti za Diamond ambazo mastaa kibao walishuka kushusha comment zao. Ukiangalia hapa Rayvanny alishusha comment ya kuweka vikono hivi kama amesalute na kuweka vi-emoji vya moto vingi sana. Maulid wa Kitenge, mtangazaji kutokea Wasafi TV, yeye alikuweka neno naam. Jux, Juma Jux, yeye aliweka ki-emoji vya mikono kwamba I surrender bwana, salute. Alafu mtangazaji Salama Jabir ambaye Instagram anatumia SJ aliweka wow. Alafu ukurasa wa WCB Wasafi uliweka vi-emoji vya bomu hivi kama limelipuka. Umeona bwana, meneja wa Rayvanny ambaye anafahamika kama Makame Fumbwe, ila Instagram anatumia fumbweboy_j, yeye aliweka baba lao. Mbosso ambaye ni msanii wa Diamond Platnumz aliandika ukisikia mkofi wa uso ndo huu ka. Alafu Professor J, mmoja kati ya wakongwe kwenye game ya Bongo Flava, yeye aliweka hii ni kubwa kuliko, ambapo pia Auntie Ezekiel, mpenzi wa Mose Iyobo na mama mzazi wa mtoto Kuki ambaye pia baba mzazi ni Mose Iyobo, yeye aliandika mamae. Aika wa Vikenzo, yeye alikuja kuweka ki-emoji cha moto, ambapo Petit Mani wa Kuache, meneja kutokea Rooftop Entertainment, meneja wa wasanii kama Country Boy, Lunya, umeona Jolie. Sasa hivi kuna ongezeko la wasanii kutokea Rooftop Entertainment, walimsign juzi Moni Central Zone pamoja na Motra the Future, yeye aliweka ki-emoji cha moto. Mbosso alirudi tena na kuandika nusu mtu, nusu binadamu, nusu mnyama, na hii ni neno ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilitumia kwamba yeye ni half animal, half man, half human, half animal, na limekuwa likienda viral sana. Sasa comment ambayo nadhani imechukua headline kubwa sana tangu jana ni comment ya msanii kutokea Marekani ambaye anafahamika kama NEYO, ambapo NEYO naye hakusita kabisa kushusha comment yake kwenye hii post ya Diamond Platnumz. Na NEYO sasa kitu ambacho alichokifanya ndio kitu ambacho mashabiki wamekienda nacho viral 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 mno. NEYO kupitia ukurasa wake wa Instagram alienda kucomment na kuandika a king, afu akaandika Period. Sasa mashabiki wa Alikiba wamekuja juu kidogo kuhusiana na hii post kwamba the only king wao wanamtambua hapa Tanzania ni Alikiba na nini. So maneno mengi yakawa yanaendelea. Mashabiki wa Diamond wakawa wanasema oh, Alikiba, I mean Diamond, NEYO amemvua ile crown Alikiba na amempa Diamond Platnumz. Kwa hiyo officially sasa hivi Diamond Platnumz ndo the king of Bongo Flava. Lakini mashabiki pia wa Alikiba wanagoma kwamba haiwezekani, haiwezekani bana, sisi king ni King Kiba. So kila mtu, kumekuwa kuna uvutani mkubwa sana kutokana na hii comment. Taking you back ni kwamba Diamond alishawahi kufanya kazi na NEYO, ngoma ambayo inaitwa Marry You, na ilienda viral sana. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa kubwa sana na ziliuza kwenye digital platform tofauti tofauti kubwa na nyingi sana duniani. Aside pia ushikaji wao ulionekana kuwa wa kawaida tu, wanapiga stories za kawaida, wamefollowiana Instagram na nini, lakini kuonekana kwamba mshikaji ana uwezo wa kuja kucomment, imeonekana kwamba NEYO pia ni mshikaji ambaye ameappreciate sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya au amefanyiwa na wana Kigoma. Na nadhani kwa Diamond Platnumz ni record nyingine, kwa sababu yeye pia aliadmit kwamba ni mara ya kwanza anakutana na umati wa kiasi kile kwenye mapokezi. But mimi kazi yangu ni kuendelea kuhakikisha unakuwa updated na kile ambacho mimi nakiona na kinaendelea kutokea hapa Kigoma na nje ya Kigoma na Tanzania nzima kwa ujumla na mpaka nje ya Tanzania. Si ndio maana mnaniita Mr. Update, si ndio ndugu zangu eti? Ehe, sasa swala la msingi ni kwamba wewe unatakiwa tu kuwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama SamMisago na Twitter kama SamMisago. Ukiingia Twitter tunatumia SamMisago TV, Facebook SamMisago, Instagram SamMisago. Alafu fanya kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago sasa hivi kuendelea kuzienjoy kali zaidi na nyingi tam zaidi. Alafu kwa karibu na mimi Instagram natumia Danzo TZ, DANZO TZ, Twitter ni Danzo TZ2. So kila kitu kitaendelea kuwa updated kutoka kwako. Taking you to the present ni kwamba leo jioni ama leo usiku ndio show nzima ya Diamond Platnumz hapa Kigoma itakuwa ikifanyika, na sisi kama SamMisago tunakuahidi kuendelea kukupa updates zote kutokea hapa Kigoma, kila ambacho kitafanyika, kila ambacho mastaa watakifanya. Yani wewe uliko huko, popote uliko, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, wherever, utakuwa kama upo hapa Kigoma kupitia SamMisago TV. Endelea kuwa karibu na sisi. Asante kwa kuendelea kutuchagua.
Kigoma. Tumeendelea. Kama tumeendelea nataka tujipigie makofi, tuweke mikono miwili juu. Ndio kwa wangu kuwafundisha tunafanyaje? Alafu tunahesabu makofi tupigie mashine. Moja. Niambie kitu Kigoma. Nataka nilete kwenu mtu mmoja ambaye yeye amesababisha sisi tuweze kuja na treni mpaka tufike Kigoma. Kiongozi ambaye aliniambia Diamond, kama unataka kwenda Kigoma na treni, mtahakikisha nifike salama, mtahakikisha ndani ya tunafanya vitu amazing, watu wajue kama ukienda Kigoma na treni unaenda kwa burudani. Ngoja nimkaribishe mkuu. Mheshimiwa Kabisa.
Jamani, sisi tumefanya kazi yetu ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kazi tuliyoletea kijana wenu hapa ni kazi ya utumishi kwetu. Najua mnamtaka Simba zaidi hapa, lakini tarehe 31 mambo wa Simba. Nakushukuru sana, nakushukuru sana sana mdogo wangu. Karibu bwana, uendelee na vijana hapa, nakusubiria. Asante sana.
Ninakushukuru sana sana mkuu. Shukuru pia Mheshimiwa Rais